Hamjamboni wote. Hamjamboni wote. Ningependa kukaribisha watangazaji wa West FM katika shule yetu ya Koony Vocational Training Center, Nomorio, Kapsokwony, Mount Elgon Sub County. Shule hii inapatikana Bungoma County, Mount Elgon Sub County, Nomorio Sub Location. Kwa majina naitwa Beatrice Sikuku Simoto, nikiwa naibu wa Deputy Principal Instructor kwa hii shule ya Koony. Nachukua somo la ushonaji, fashion and design ama garment making. Kwa hivi sasa shule kwa ujumla ina enrollment ya chini sababu kuna challenges kadha wa kadha. Kwa saizi tuko na wanafunzi 30. Somo la ICT lina wanafunzi wengi kidogo, somo la fashion pia, alafu kuna somo la mapambo, hairdressing. Kando na hiyo, kosa ambazo tunapeana mahali hapa ni fashion and design, garment making, ICT, hairdressing, agribusiness, motor vehicle mechanic, building and construction, plumbing na zinginezo. Zile ziko active saizi ni ICT, fashion and hairdressing. Ngacha kwa uchache, wanafunzi ni wachache. Tuna mwalimu wa agribusiness na wa building na mvyomo, lakini wanafunzi hawako. Enrollment iko chini kidogo. So tunaomba wahisani ikiwa watapatikana wapate kutufanyia mambo kadha wa kadha ambayo mwenzangu ataongelelea challenges za hii shule, tutapata nafasi na enrollment ya shule itakuwa juu. Namkaribisha Madam Jael, Madam wa ICT, anene kwa uchache kuhusu challenges ambazo zina face hii college yetu ya Koony Vocational Training Center Nomorio. Karibu.
Hi. Hi. Okay, I'm Madam Jael Boyo, instructor, computer operator course. We have various challenges in our institution, and one of it is poor sanitation. We don't have enough washrooms. We also lack water, and it's bringing a lot of difficulties. We also have less learning resources and equipments. Like for my department, we have very few computers and the students are more, so we need more resources. There's also poor security in our school. We don't have the fence, and sometimes people from outside come and ruin our resources while we are away. Our students also need lunch. They don't have lunch. Another challenge is teachers. We have less teachers, and we hope that we will get more teachers in the coming future, plus students. Thank you.
Pamoja na hayo, we are sorry our principal is not around. Ameattend funeral kule Cheptonon, but angekuwa na sisi mahali hapa. Challenge nyingine kubwa ni kwamba hatuna learning and teaching material. Kama machines ni chache, kompyuta ni chache, na pia vitu kama textbook ya kufundisha haviko. So tunakuwa na wakati mgumu kupeana, to transfer the skill from teachers to the trainees. So tunakuwa na huo ugumu. So inapatikana kwamba unataka kupeana practice but you have no teaching material. So tunaomba wahisani wenye nia njema na kutakia mema ili shule yetu isonge mbele, wakipatikana utusaidie kutuprovidea hiyo material, na pia we don't have enough classrooms. So kama tungejengewa, tuko na shamba taslimu eka 1 ambayo hata haina mijengo. So tuna nafasi ya kujenga lakini hatuna. So tunaomba wahisani wangepatikana watujengee madarasa, wa equip na equipments kama ni laptops, the sewing machines, kitu kama blow dry, kama upande wa hairdressing ingetusaidia sana. So principal hayuko karibu, lakini angekuwa nasi angesema yake, lakini hayo tu ndio tunapitia kama walimu. Wanafunzi wapo, but hatuna vifaa vya kufundisha. Sasa manufaa ya kuchukua hizi courses, these are skills. Kitu number one, huwa ina deal na employment, ni self employment, alafu kuna unaweza kuajiriwa na county, alafu pia unaweza kufungua kitu kama biashara. Ukipata skills kwa mfano na hauna qualification ya kuwa mtu kama mwalimu ama kufanya kwa ofisi ya serikali, utakujiajiri mwenyewe kama fundi, ama ufungue kama ni ICT ufungue cyber, kama ni saloon utafungua saloon kwa sababu umefanya hairdressing na upate resources yako kutokana na hiyo ujuzi umepata mahali hapa.
So si kwamba unasoma na kwenda kukaa nyumbani, hapana. Na kazi Kenya ni chache. So we equip the trainees so that they have the skills, wakuwe empowered wenyewe, wafungue biashara na wapate wajitegemee. Yaani wawe watu kujitegemea, si kutegemea tena wazazi baada ya kutoka mahali hapa. Kama ni agribusiness, watafunzwa jinsi ya kulea kuku, ya kupanda mboga, mimea ndio ya miezi 3, walafu watapata nini? Pesa kama French beans, watapata pesa zao kutokana na kilimo biashara. Na hiyo principal ndiye anafundisha hiyo. Wale wa ICT watafunzwa jinsi ya kufanya biashara na cyber and whatever. Wale wa fashion watapata tenders kutokana na hizi shule za junior secondary, na kama next year tutakuwa na grade 10, tutapata tenders za uniform. Akifanya mtihani kwa mfano in fashion, wakiwa tunapeana grade 3, 2 and 1. With that certificate you can get a tender from a high school or junior secondary, then unafanya biashara ya kushona uniform, can supply the uniforms. So hawakai bure. Ukishafanya na hapa haijalishi kwamba uwe na certificate kiasi gani ndio uwe enrolled kama mwanafunzi, mradi ukasoma na ukaandika. Wale wa advance kidogo wao tunawarefer wanaenda Matili, ma TTIs, Technical Training College za juu. Hii ni ya chini. Kuanzia grade class 7 bado ukaandika. Hata pia tuna challenge, kuna wale hajai kanyaga hata ECT, but you have to make something good out of that student. So kama amekuja hapa, kuna vile tumetrainiwa, tumefuzu kutoka Kenya School of TVET, tuna hiyo ujuzi ya jinsi ya kutransfer the skill from the teacher to the student. So tunamempower na hiyo skill na tunamwadvise jinsi ya kupata even resources apate ile afanye kazi yake. Tumetoa wanafunzi wengi hapo kutokana na hii shule yetu, wanafanya kazi hapo kwa mitaa, Nomorio wako, Kapsokwony wako na pia Kamnero wako. So tunaomba tu wahisani wakitusupport tupate teaching material na more classroom so that tunasaidia our community, so that tusikue watu maskini kila wakati. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Now that tuko na walimu, tunahitaji support ya wahisani tupate kufunza watoto wetu watoke hapo kama wako well equipped na skills that we can compete with the other counties kutafuta resources za nchi yetu. Thank you.
Kwa majina mimi naitwa Lydia Chemtai Kiyeni, Madam Lydia. Nafunza tailoring and dressmaking. Nimekuwa nikisomea tu hapa Koony Polytechnic na nimeajiriwa hapa nisaidiana na Madam Beatrice Shikuku. Changamoto mahali hapa, hatuna madarasa ya kutosha, pia hatuna walimu ya kutosha. Naomba serikali watusaidie walimu. Pia naomba wazazi, watoto wale walimaliza class 8, form 4 wakuje wasomee computer, class 8 wasomee dressmaking and tailoring. Pia naomba serikali pia madirisha, hatuna madirisha. Pia shule yetu ni darasa moja tu.
Yeah.
Naomba serikali watusaidie.
Labda nimeambiwa kwamba ulikuwa mwanafunzi hapa, kwa sasa wewe pia ni mwalimu.
Mwalimu,
Ilikuwa namna gani kutransition that?
nimesomea mahali hapa tangu 2019. Nimefanya mtihani na nimeajiriwa. Pia mimi ni mwalimu. Naambia wanafunzi wakuje pia wasome na wataajiriwa ama watakuwa self employment. Pia naambia wamama wale wangali changa kidogo wakuje shule wasome na watapata skills na watajiajiri wenyewe.
Kwa majina naitwa Mariam Chebet Ndiwa. Mi ni mwanafunzi wa hairdressing. Challenges tuko naye kwa hairdressing, hatuna class. Kama wanafunzi wengine wanasomea hapa ndani, huwa si tunasomea nje. Secondly, hatuna vifaa za ku nini za kutumia, kama hatuna blow dry, hatuna dry, hatuna anything yani kwa hairdressing. Hii ndio challenge tuko naye kubwa sana. Then advice wanafunzi wengine wakuje Koony Polytechnic. It's a good school. Na encourage wote wasikuwa idle huko nje, wakuje wafanye 1 2 ili itawasaidia.
That's the information.
In addition to Koony Vocational Training Center, ningepia ambao wangependa kusoma wakati shule zimefungwa, school based program.
Inakuwa offered Kaimosi National Polytechnic kule Vihiga. So wanapeana masomo wakati wa holiday mwezi wa 4, wa 8 na December. Unapeana hiyo offer na fees sio expensive vile, ni 11,000 kwa one holiday. Na pia tunapewa capitation na government kama wanafunzi wale regular. So watu wasikae nyumbani wakiogopa kwamba hana muda. Unaweza kuwa unafanya kazi na serikali kama mimi, lakini unapofunga shule unaenda kuongeza masomo yako. All departments ziko pale. Unaweza kuwa umeajiriwa ndio, but unataka uongeze ujuzi, unaweza kujiunga na Friends National Polytechnic Kaimosi. Unapeana hiyo offer kwa watu wote, na wangependa watu wakuwe wengi. Na ikiwa kama unataka kuadvertise hiyo shule site ama upeleke wanafunzi wengi, pia unapewa commission. Peleka wanafunzi, kama ni mwanafunzi pale na upeleka wanafunzi 10, you get 10,000 on your school fees. So wenye wamepata wanafunzi kupeleka pale, wana advantage moja. So kwa huna fees, but you can advertise the school, then get more enrollment there, and then you are paid school fees by the college. Thank you.